Wakristo duniani kote wamekusanyika katika maeneo ya ibada leo kusherehekea Krismasi. Hii ikiwa kulingana na taratibu ya kalenda ya Wakristo. Viongozi wa kidini nchini Kenya na duniani kote walishiriki kwenye sherehe hizi wakitoa jumbe za heri na kuhamasisha kuhusu umuhimu wa sherehe hizi pamoja na kuwahimiza watu wawe na matumaini katika msimu huu.
Wakristo kote nchini na duniani walijitokeza kwa wingi katika makanisa kusherehekea Krismasi kama ilivyo ada katika kalenda ya Wakristo. Papa Francis, ambaye alisherehekea Krismasi yake ya 12 katika kipindi chake cha uongozi akiwa kiongozi wa kanisa Katoliki la Roma, alitoa ujumbe unaolenga wema na matumaini pamoja na imani, ambayo pia ni kiini cha ujumbe ya Wakatoliki mwaka huu mtakatifu. Askofu mkuu wa sita wa kanisa la Anglikana la Kenya na askofu wa nne wa dayosisi ya All Saints Cathedral, Askofu Jackson Ole Sapit, ni miongoni mwa viongozi wa kidini waliotoa taswira ya umuhimu wa sherehe hizi. Askofu Sapit akitoa ujumbe wa tumaini sio tu kwa Wakristo bali kwa wananchi kwa jumla.
It will bring hope that there will be a provision of all that they need, physical needs, emotional needs, spiritual needs, mental needs. God is going to satisfy all those needs because his light will shine upon the world. Christ came to enable us to see where sin is and how we can repent of those sins. He came to show us a possibility of reconciliation by him taking the place of a sinner and die so that we the sinners may have life. In the Messiah, there is hope of being renewed.
Askofu Jackson pia alitoa habari za heri huku akiwatakia Wakristo afya njema. Kando na hilo, aliwashukuru wote kwa msaada waliotoa katika kufanikisha uenezaji wa Injili katika dhehebu ya Anglikana. Sherehe hizi za Krismasi zimesherehekewa sasa kwa zaidi ya miaka 2000. Msimu huu viongozi wa kidini wakiwataka Wakenya pamoja na viongozi kuunda nchi yenye amani na umoja. Ochieng Cynthia, Runinga.